Mzee, unatujua?
Hapana, mimi sijui.
Tumetoka Recovery Loan Unit. Naitwa William. Umeshindwa kulipa loan.
Naomba mnipe tu muda wa wiki 2, sijashindwa kulipa.
Umeshindwa kujileta ofisini na tumeishi tukikusubiri huko.
Hapana William. Mimi nitalipa pesa, hata benki niwaambie nitalipa pesa.
Hapana, muda ushaisha. Hakuna kujitetea. Tutoke nje.
Tafadhali tu si mtupe angalau wiki moja peke yake tutawatafutia pesa.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, tutoke nje. Tutoke nje. Hii mali sasa ni ya benki.
Tafadhali.
Hapana, hapana, tutoke nje tafadhali.
Sasa ni mimi naongea. Tafadhali tu si mtupe muda tu kidogo tu tutawatafutia.
Hapana, hakuna maneno ya muda bwana. Ameshindwa kujileta ofisini kule.
Please.
Tuongee sasa, muda ushayoyoma.
Tupe tu muda, muda tu kidogo.
Tutoke nje tafadhali, tutoke nje.
Toka nje twende, toka twende, toka toka toka.
Tutoke nje. Tutoke nje.
Pesa.
Toka.
Hapana.
Tafadhali tu.
Hapana.
Pesa tutalipa.
Muda ushaisha wa kulipa.
Pesa tutalipa. Pesa tutalipa.
Tuondoke, tuondoke mama.
Mzee twende.
Mama tuondoke.
Toka mzee.
Tafadhali.
Tuondoke mama.
Pesa.
Mzee twende.
Hapana, twende.
What kind of life is this?
Pesa lazima nitalipa.
Nje bwana.
Pesa lazima nitalipa. Hii ni aibu aina gani bana? Hii ni aibu aina gani?
Nje, nje.
Wanaume kuongea. Wanaume hata gari moja kuna kitu nilikuwa nimesahau kwa gari. Wanaume ni kuongea. Hata gari naacha. Wanaume hata wanaume. Soja.
Kuna nini? Eh? Kuna nini? Kuna nini?
Toka mama. Kuja ufunge hii mlango, kuja ufunge mlango.
Ai, maze mnaenda wapi? Ai, kwani mko mnaenda safari?
None of your business.
Na mke eh.
Sasa my dear, mambo ishaharibika kabisa. Maafisa wa benki wamekuja. Kila kitu kishachukuliwa. Angalia hata wajaniruhusu nivalie shati. Haya ni maisha aina gani?
Haya ni maisha aina gani sasa tunaishi? Sasa hii ni maisha gani ya? Uliniahidia maisha poa. Sasa hii ndio maisha yenye uliniahidia poa. Sasa hii ni madharau gani hata tunafanywa mbele ya watu, watu wanatuangalia.
Lakini my dear, usijali na haya. Angalia mikono iliyotafuta hii mali bado ipo. Jenifer wangu.
Hapana. Mimi siwezi vumilia shida. To be honest.
Jenifer, hii mikono bado ipo. Nitatafuta mali nyingine. Jenifer.
Sio na mimi.
Jenifer, una maana gani Jenifer ukisema hivyo?
Sio na mimi. Mimi siwezi kaa na fukara. Mimi siwezi kaa na mtu mwenye hana kitu.
Ah, Jenifer.
That's all. I can't.
Jenifer, umeniita fukara sasa Jenifer.
Eh, we ni fukara.
Jenifer, mimi ni fukara.
Wewe ni fukara. Una kitu, unakuja mpaka kuchotwa nyumba. What do you expect us to start?
Mungu wangu. Sasa unamaanisha Jenifer hukai na mimi tena?
Sikai na wewe mimi. Mimi najisort.
Jenifer, nakuomba tafadhali.
I'm sorting myself. Please don't even try to beg me.
Jenifer, mimi nakupenda Jenifer, hata unaelewa Jenifer nakupenda.
Sikupendi, nilikuwa napenda pesa yako.
Ah!
Sikupendi.
Mungu wangu. Ulikuwa unapenda pesa zangu.
Nilikuwa napenda pesa. Tafadhali.
Unipendi mimi Jenifer?
Eh, I'm going.
Jenifer, tafadhali Jenifer, Jenifer tafadhali Jenifer, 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 Jenifer nakuomba.
Excuse me, leave me alone.
Jenifer nakupigia magoti Jenifer usiniache Jenifer.
Niachie, niachie.
Jenifer. Jenifer mpenzi wangu Jenifer.
Hapana, hapana.
Jenifer.
Nimeenda zangu. Enda class yangu.
Oh my God.
Na boss, mbona unakaa kufurahi leo sana hivi? Boss, sijai kukuta ukiwa umechangamka hivi.
Kazi kando kwanza. Mimi nimepata mpenzi mwanamke jina Jenifer.
Aha.
Mwanamke mwenye umbo la chupa.
Wa.
Ameumbika akitembea hivi jua.
Aha.
Hata mwenye nyumba sihitaji mwangaza, anatosha.
Aha. Wewe una yani boss, umehama maisha ya ukapera.
Nimeasi ukapera.
Umeasha.
Nimeacha ukapera.
Sasa umetuacha sisi tukiwa tu tunahangaika.
Mtahangaika.
Thank you very much boss. Sasa kwani ulibonyeza nani?
Jenifer, si nimekwambia Jenifer. Nini baya?
Ati nani boss?
Jenifer msichana mwenye maji, rangi ya maji ya kunde. Nyuma ukiangalia.
Jenifer ninayemjua mimi.
Jenifer huyo.
Huyo ni kaa la moto, otea mbali boss.
Wewe.
Huyo ni jangili, amekuwa akitembea na wanaume tofauti tofauti na kubadilisha kama nguo.
Ngoja.
Jenifer ni jangili.
Sio jangili. Amekuwa akitoka kwenye vilabu moja baada ya moja. Amekuwa akitoka na wanaume tofauti tofauti, wa hati ya juu kama wewe na wa hati wa chini kama machokora.
Wacha nikwambie, sikubaliani na wewe.
No.
Haya, watu wache hiyo.
Boss.
Mambo ya kwangu na kwangu tuache hiyo.
Boss, boss.
Unataka tukosane?
Jenifer atakunyonya kama kupe.
Wacha ninyonye tu, lakini Jenifer ndiye mke ambaye nimechagua.
Nakutakia kila laheri boss.
Ah, sawa.
Ukijikaanga na mafuta yako mwenyewe.
Acha nijikaange mwenyewe. Sasa ile kitu iko, tuachane na mambo ya mke na kwangu, tuendelee na kazi.
Kasi mimi naenda kuchapa.
Ama kweli asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Na huyu mzee ako na mali huyu. Ni mjeuri huyu.
Hii gari imetoka milioni 1.
Shida kulipa loni ndogo hapa, hii ni mjeuri huyu uko nao mzee.
Hii niko na customer wa 1 million.
Unataka Soja,
Yes sir.
tunakuacha hapo tuangalilie hii mali mpaka saa 10.
Yes.
Tutakuja kuziuza.
Sasa. Sasa uniache kitu kidogo.
Kidogo namna gani soja? Kama nani?
Sinaangalia mali.
Wewe angalia, tutakuja kuongelesha baadaye tukichukua vitu.
Sawa mkubwa.
Haya.
Kijana fulani ndio tulikuwa tunasoma naye. Naona kama nakujua.
Unajua?
Eh.
Hapana, unijui mimi.
Unikumbuki? Kwa sababu na wewe katika shule ya Tujikaze. Haya. Kwani kuliendaje?
Sijakujua kwanza, wewe ndio nani?
Ah, hukumbuki Mike?
Mike Victor.
Mike Victor.
Victor.
Eh, bwana. Mambo lakini?
Mzuri sana Victor.
Ah, siku mingi ndugu.
Siku nyingi tangu wakati tulipokuwa shule.
Hey, lakini miaka mingi bwana.
Ni miaka mingi sana. Naona maisha yanakwendea vizuri.
Si sana, ni kujaribu tu. Kujaribu tu ndugu yangu. Eh. Kuliendaje?
Ndugu yangu, sioni kama naweza kuelezea hapa kwa hapa penye.
Siingie kwa gari tu nikupe lift kidogo.
Naona kama tungepata mahali kidogo tusimame.
Aha.
Ni hadithi ndefu kidogo, lakini tunaweza kushuka tu kwa gari tusimame mahali nikuelezee.
Aha. Ni sawa, ni sawa basi, ni sawa basi.
Unaweza paki.
Ngoja kidogo.
Sawa.
Kaa hapo kando kidogo.
Sawa tu. Mama Kamau.
Eh, ndugu.
Wa.
Niambie. Mbona masiku?
Mzuri sana. Mzuri kabisa. Kwani naona maisha yamekuendea vizuri ndugu.
Ah, kujaribu bwana, ni kujaribu tu.
Ndugu, hadithi yangu ni refu, lakini kwa sasa nitakupa taarifa kwa ufupi kuhusiana na maisha yangu.
Niambie tu. Niambie, haina shida. Niambie tu ndugu yangu.
Kweli tulisoma maisha yetu ya shule na nakumbuka ilikuwa mzuri.
Ah, sana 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 sana. Na kwanza ulikuwa unapita sana bwana.
Tulikuwa na malengo makubwa kimaisha.
Ni ukweli.
Lakini ndugu yangu maisha yalienda yakabadilika, yakawa tofauti kabisa.
Kuliendaje baba?
Ndugu yangu nisema mwanamke.
Ah, kawaida hao.
Mwanamke ndugu yangu.
Kafanyaje tena?
Mwanamke amenishusha kutoka juu, sio chini bali chini kwa mchanga.
Ah, pole pole pole. Pole. Kuliendaje?
Unavyoona hivi, mimi nilioa mwanamke kwa jina Jenifer.
Aha.
Jenifer ni mwanamke ambaye alionekana kwa nje msichana mrembo, mwenye figa nzuri, akanivutia mimi.
Aha. Aha. Kwani ulipendeza tena na umbo na wewe?
Tabia alikuwa nazo lakini alikuwa ameficha kama makucha ya paka, alificha.
Ikabadilika tena? Ah, pole pole pole.
Ndugu yangu, hata tunavyoongea hivi saa hizi, kweli mwanamke figa, mimi nilimpenda sana.
Ukaendaje? Aha. Oh.
Cha kushangaza na cha kustaajabisha ndugu yangu, acha nikwambie.
Aha.
Gari hili lenye nambari ya usajili hii gari ilikuwa langu.
Una maana gani wewe?
Gari hili lilikuwa langu.
Hii ndio kwa mzee Tembo hii.
Nikachukua gari hili, lilichukuliwa na benki baada ya mimi kushindwa kulipa nini?
Ulichotwa?
Nilikopa pesa kwa benki, pesa nyingi sana.
Aha. Aha.
Pesa hizi si kuzikopa ati ili mimi niweze kujisaidia, bali niweze kumsaidia Jenifer na wazazi wake.
Aha. Kwani hii maisha ya juu aje?
Jenifer aliishi kunisumbua, maisha ya juu alitaka.
Aha.
Nilimsaidia vyote niwezavyo ndugu yangu, lakini unavyoniona hivi hivi, sina chochote, sina mbele, lakini nyuma niko nayo. Ninaenda nyuma ndugu yangu.
Useme hivyo ndugu. Useme hivyo. Nitakusaidia ndugu.
Saizi sina kipato, sina chochote.
Au usijali, usijali. Mwanaume maisha ni hayo hayo tu.
Ndugu yangu, sina chochote saizi.
Hayo hutendeka ndugu.
Sina chochote, hata kazi.
Lakini furahia, furahia. Furahia ndugu yangu. Mikono ipo sio? Mikono siko.
Mikono ipo ndugu.
Ndugu, nitakusaidia. Fanya aje?
Ndio.
Nitakupa namba yangu. Andika namba yangu.
Itabidi niandike kwenye mkono kwa sababu hata simu yenyewe mimi sina.
Hata simu hauna.
Sina.
Haya basi andika.
Niandikie hapa bwana. Niandikie namba zako hapa.
Wacha nikuandikie 0746.
Hizi namba nitakupigia.
Ndio.
Umeambiwa utanipa kazi.
Nitakupa kazi, marazi na kila kitu ndugu, mpaka usimame kwanza.
Nitashukuru.
Ndio.
Kesho nitakuja.
Ndugu ni kufaana si kufanana bwana.
Ni kweli. Nitakupigia.
Wacha nikuambie nitakusimama ndio wewe ndugu yangu, usijali.
Nitafurahi.
Pole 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 pole.
Asante sana.
Ni maisha tu, ni maisha.
Asante, naelewa.
Umesema sita kupeleka angaa pale mbele kidogo.
Usijali, hata nimalize shughuli zangu za hapa kijijini, kwa maana kuna mahali nilikuwa nafanya kibarua kidogo, ndio nilikuwa naendea pesa zangu pale.
Aha. Aha. Ndio. Haya, fanya aje? Ukipata tu simu hivi.
Ndio.
Ni flash nikupigie.
Lazima nitakuflash.
Angaa mpaka niweke kidogo kukula pia.
Nitafurahi.
Na fare kuja. Si sawa?
Asante, asante.
Asante ndugu yangu.
Wakati mwema.
Pia na wewe.
Asante.
Asante ndugu yangu. Okay.
Nimeboeka sana. Karibu. Yes, yes. Ndugu, umekuja.
Nzuri sana Victor.
Karibu sana.
Ha.
Yes, yes. Sit.
Huku ndio nyumbani.
Hapa ndo nyumbani. Habari masiku lakini.
Masiku ni mzuri tangu tulipopatana kule kijijini.
Aha. Sasa sijui kama ni kuandalia kachai. Unajua mama hayuko, ameenda mashambani kidogo. Japo anarudi leo.
Usijali, naelewa mwanaume.
Ningekupa maji ya kunywa wewe kidogo tu. Sasa nilikuwa na mpango. Angaa venye za kusaidia kidogo. Wache kukaa maisha namna hiyo. Sasa uniambie unaweza fanya kama gani? Kazi gani sasa?
Victor, kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba mimi kazi yote saizi sichagui kazi. Niko tayari kufanya kazi yoyote ile, mradi tu inanipa kipato.
Lakini ni rafiki yangu wa dhati. Na utotoni wangu, lakini sasa siwezi kupa kazi yote ile. Lazima uniambie labda kazi unaweza fanya, angaa ning'ang'ane tukutafutie kazi kama hiyo.
Kusema kweli mimi taaluma yangu nimesomea electrical engineering. Lakini kwa sasa sihitaji hiyo. Nahitaji tu kazi yote ambayo itanipa pesa mimi niweze kuyakimu mahitaji yangu. Ndio.
Haya ni sawa sawa. Wacha kuna rafiki yangu hufanya kazi ya engineering kidogo tu. Anaitwa Mr. Mark. Acha nizungumze naye. Najua lazima atafute nafasi kwa kampuni yake. Lakini usijali. Usijali ndugu. Au usijali, usijali.
Sitajali. Siwezi jali. Najua wewe ni ndugu yangu, kama vile tulikuwa tunasaidiana wakati tulikuwa shule.
Kuwa sawa. Yes, hello Mr. Mark. Ya habari masiku. Aha. Sasa acha ni maji ya kunywa sawa. Hata kama ni ka soda.
Nitashukuru.
Okay.
Ndugu.
Ndio.
Siangaa upate kuzimako kidogo eh?
Ah, asante. Nimeshukuru sana.
Eh.
Nitashukuru kabisa.
Ndio. Sasa
Ndio.
ulinielezea venye maisha yalienda.
Ah, maisha yalienda vibaya.
Nikakuwa nimeelewa.
Ndio.
Nimeongea na huyu rafiki yangu ufanye mambo na electrical, mambo na hiyo kazi kama tu yako. Kwa hiyo usiwe na shida, nitakushughulikia.
Nitafurahi sana na pia nitashukuru.
Ndio.
Yeah.
Aha. Sasa ndugu, kabla hiyo kazi ipatikane, naonelea afadhali kwanza tufanye kazi na kampuni yangu, ushikilie kidogo. Ndio ikipatikana, wewe kazi ya taaluma yako pia.
Nitashukuru sana ndugu. Nitafurahi kabisa.
Haimaanishi kuangua kwako labda sijui tuanze ku zero.
Ni ukweli ndugu.
Hapana. Si sawa.
Ni ukweli.
Usiwe na shida. Andika na kwamba niko na mgeni eh?
Nitafurahi sana.
Ah, baby. Umerejea? Karibu nyumbani, karibu nyumbani baby. Ah, karibu sana eh.
Asante.
Hiyo. How was safari?
Nikuwa njema.
Okay. Karibu. Karibu, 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 karibu. Kwani? Kunaendeleaje? Bibi unamjua huyu?
Namjua.
Bwana Victor? Bwana nani? Unamjua rafiki yangu?
Lavender ni wewe?
Ni mimi Lavender.
No. Lavender, huyu ni wewe? Naota ama ni kweli? Huyu ni wewe Lavender?
Ni mimi.
Mwalichanganya, kunaendaje?
Baby, unakumbuka nikikupea story about mpenzi wangu wa zamani?
Ndio.
Ndio huyu hapa.
Ndiye huyu. Rafiki yangu, my classmate.
Ndio huyu.
Lavender. Bado uko hai Lavender? Hai.
Ndugu.
Lavender, si ulikufa tukakuzika Lavender?
Ha. Hakunieleza yao. Haya, karibu. Hakunieleza lakini
Victor. Kabla nipatane na yule mwanamke nilikuwa nakwambia Jenifer.
ndio.
Huyu ndiye alikuwa mpenzi wangu wa kwanza. Nilimpata kule kijijini, tukajuana naye. Na nilidhani alikufa kwa sababu alikuwa ametekwa nyara na magaidi.
Kuna jambo kama hilo ameniguzia.
Ulipatanaje na Lavender?
Ah, ni kisa kirefu. Ni kisa kirefu. Kwa sababu wewe msichana unafanya nini? Msichana wewe nani? Hai. Sasa nimeacha gari yangu mbali. Hizi manguo zimejaa pale. Hizi nimeacha hapa nitambeba. Hizi manguo niziache hapa. Nibebe na hii mahali yangu. Nishuka. Hizi manguo. Kwani watu wana huruma? Sasa wanamfanyia mtoto wenyewe nini sasa? Mambo ilikuwa namna hiyo sasa ndugu yangu.
Ah!
Nikawa nimemchukua, tukaenda nyumbani, nikawa hospitali akapona.
Ni kweli hapo penye ulimpata ndipo mimi nilimwacha.
Hatimaye
Nilidhani amekufa, nikakimbiza magaidi ambao walikuwa wamemteka nyara. Ndio.
pole ndugu.
Lavender.
Maisha ni mshumeno. Sikujua marafiki zote wawili watakuwa samahani. Na sasa
Lavender.
Ni nini maisha imekuendea hivyo?
Ah, Lavender.
Maisha yaliendelea vibaya kabisa. Tangu tulipoachana na wewe nikapatana na mwanamke mwingine Jenifer, alimenimaliza kabisa. Amenirudisha katika hali duni. Jinsi unavyoniona hivi, sababu ni mwanamke tu kwa ajili ya Jenifer.
Pole ndugu. Nakuelewa. Pole sana. Sasa bibi, nilipatana naye kwa barabara siku moja nikiwa nikitoka kazini. Na ikawa nimemwambia aje hapa mtafutie kazi. Na ndiposa ameweza kuja leo. Sasa nimeongea na yule rafiki wangu Mr. Mark. Na akawa ameniambia atamtafutia kazi kwa ile engineering company yake. Sasa kabla kazi ile itokee, nilikuwa naomba angaa tuweze kumsaidia kwa kazi yetu. Vibaya.
Sio vibaya.
Angaa maisha yaweze kurejelea kama kawaida. Si vizuri?
Ni vizuri.
Kwa hivyo ndugu, usijali.
Sawa, nimefurahi na nitashukuru sana.
Nitakusaidia kama familia.
Ya. Ndio.
Sasa baby, sikuwa nimeweza kumwandalia chakula. Si uingie ndani angaa umuandalie chakula.
Sawa sawa.
Na sisi tukulage gumzo kidogo hapa kabla umalize.
Sawa.
Sasa ndugu nilikuwa
Oh, lavender, lavender mami ninakupenda. Lavender, lavender mami ninakupenda. Chaguo la moyo wangu ni wewe mami, kipenzi cha moyo wangu ni wewe mami. Lavender, lavender mami ninakupenda. Lavender, lavender mami ninakupenda. Chaguo la moyo wangu ni wewe mami, kipenzi cha moyo wangu ni wewe mami. Oh, lavender, lavender mami ninakupenda. Lavender, lavender mami ninakupenda. Chaguo la moyo wangu ni wewe mami, kipenzi cha moyo wangu ni wewe mami. Lavender, lavender mami ninakupenda. Lavender, lavender mami